Uko na mimi mtumishi wa Mungu Jackson Kaberwa kutoka Dar es Salaam pale Tabata Chang'ombe. Siku ya leo tutakuwa tuna neno ambalo linasema uhusiano wa mafanikio na uponyaji wa nafsi. Uhusiano wa mafanikio na uponyaji wa nafsi. Kabla sijaanza somo langu siku ya leo, natamani nimkaribishe Roho Mtakatifu apate kutuongoza kwenye kipindi hiki. Popote ulipo unaponisikia, unaweza ukafumba macho ili tuweze kuwa pamoja katika maombi. Baba, katika jina lako tunakushukuru kwa neema yako. Asante kwa utukufu mwingi uliotupa. Asante kwa heshima na mamlaka katika dakika hizi. Umekuwa mwaminifu, umekuwa na uweza na nguvu. Tunakualika katika dakika hizi ukapate kukutana nasi. Zungumza na watu wako popote walipo, mahali ambapo Bwana unajua kuna watu wanapitia changamoto, mahali ambapo unajua Bwana mioyo yao inatamani kukutana na kitu cha tofauti kwa ajili ya ukombozi wa mioyo yao. Bwana, kutana nao ukapate kuvunja nira zilizoharibika ambazo Bwana tunatamani upate kuwauisha nafsi zao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Tuko mahali hapa Bwana, tunatamani kukuona, usimame nasi katika jina lako. Nitumie kama chombo chako siku ya leo nikapate kusema lile neno unalosema, nisiseme kwa maneno yangu bali niseme kwa neno lako. Amina. Kichwa cha leo ni kinasema kwamba uhusiano wa mafanikio na uponyaji wa nafsi. Najua wengi mmekuwa mkijifunza vitu hivi kwa habari ya nafsi na uponyaji, kwa habari ya mafanikio, lakini sitagusa sana mambo ya kiuchumi. Wengi wanajua nitagusa mambo ya kiuchumi, lakini siku ya leo natamani niseme vitu vichache ambavyo Mungu anazungumza nami ili wewe uweze kupokea. Kama una Biblia yako unaweza kufunua katika ile Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 unasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hili ni neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Mwanzo, ambapo Mungu alikuwa anaelezea jinsi gani ambavyo alikuwa amemuumba mwanadamu, na alipokuwa amemtengeneza kwa mavumbi, Biblia inasema kwamba ilionekana kwamba yeye ni kama kitu ambacho hakiwezi kutembea, kitu ambacho hakiwezi kuhisi, kitu ambacho hakiwezi kufikiri, kitu ambacho hakiwezi kuwa na uwezo wa kutazama. Sasa ilionekana kuna changamoto hapo, kunahitajika kitu kitachosaidia huu mwili uweze kutembea, huu mwili uweze kusimama, huu mwili uweze kufikiri na huu mwili uweze kufanya maamuzi. Sasa kinachohitajika nini? Ikawa inahitajika pumzi. Biblia inasema Mungu akampulizia pumzi ule mwili, na Biblia inasema kwamba ikaitwa nafsi hai, mtu akawa nafsi hai. Kwa kumbe mtu mara ya kwanza akuwa nafsi hai. Kwa mara ya kwanza hakuwa nafsi hai, lakini alipopuliziwa pumzi akaitwa nafsi hai. Kwa hiyo mwanzoni alikuwa sio nafsi hai, maana yake ilikuwa ni nafsi iliyokufa. Tunaweza tukaongea kwa lugha nyingine. Kwa hiyo Mungu mwenyewe akaachilia pumzi ndani ya mtu. Na kumbe pumzi ndani ya mtu ni sawa na fuel au mafuta ndani ya gari ambalo linaweza likatembea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kama mafuta hayapo, basi huyo mtu hawezi kwenda. Kwa ndivyo ilivyokuwa siku hiyo, kwamba mwili ulikuwa umekaa kwa namna ambayo huwezi kufanya chochote, huwezi kuhisi, huwezi kufanya chochote. Lakini kwa sababu hiyo Mungu alikuwa anatamani sasa hiki kitu kiweze kusimama, huyu mtu aweze kusimama, huyu mtu aweze kutembea, huyu mtu aweze kufanya kazi, aweze kuwa na utashi, maamuzi, tunaita willing, awe na hiari yake mwenyewe kufanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo akaachilia pumzi ikaitwa nafsi hai. Sasa siku ya leo nitazungumza kwa habari ya nafsi, jinsi gani ambavyo inaweza ikaendana na mafanikio ya mtu, jinsi gani ambavyo anaweza kupona, jinsi gani anaweza akafanikiwa katika eneo ambalo anapitia. Mfano anahitaji uponyaji, jinsi gani anaweza akapata baraka zake kupitia kama nafsi inaweza ikapata namna ya mfumo fulani ambao nitazungumza hapa, kiasi kwamba akaweza kupata yale mambo ambayo alikuwa anahitaji. Kunazo tabia chache ambazo katika Biblia zimezungumzwa sana. Nitataja tabia chache, lakini inawezekana unazijua nyingi. Nafsi inapenda kushukuriwa. Nafsi yenyewe siku zote katika namna ya kawaida inapendwa kushukuriwa. Mfano, mtu akiwa amefanya kitu kama baba na mama, baba ametoka kazini ameleta vitu, lakini kama mama amshukuru mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, au mtu yoyote unampa kitu siku ya kwanza hata asemi asante, kitu siku ya pili, Biblia inasema nafsi huwa ina changamoto kama ya Ya kupata shida au inaweza ikahuzunika, nafsi inaweza ikahuzunika, nafsi inaweza ikapata shida. Kwa hiyo siku zote nafsi inapenda kushukuriwa. Hizo ndizo tabia za kawaida kabisa ambazo kila mtu anazo, kwamba nafsi inapenda kushukuriwa. Kama umefanya kitu kizuri, unatamani kusikia mtu anasema asante. Lakini pia nafsi inapenda kuonekana. Mfano umefanya kitu kizuri pale kanisani, pale kazini, usiposikia aisee, ndugu umefanya vitu vizuri, aisee hongera sana. Usipewe hongera ndani yako unajisikia kama hauna raha. Kuna wengine hawajisikii kwamba wanaweza wakaendelea na kitu kwa sababu ndani yao hawajasikia kushukuriwa. Na wengi huwa wanachanganya kwa habari ya nafsi na mwili, nafsi na roho. Lakini najua wengi mnaweza mkawa mnafuatilia, mnajua nini maana ya nafsi. Na kwenye nafsi ndio unakuta mambo ya utashi, kwenye nafsi unakuta mambo ya kuamua maamuzi au will, tunasema mapenzi au feelings, hisia, vyote viko kwenye nafsi, mawazo, vyote viko kwenye nafsi. Kwa hiyo nafsi iko katikati. Naweza katoa mfano rahisi ambao ili uweze kuelewa kwa haraka. Kuna roho, kuna nafsi, kuna mwili. Kwa hiyo kati ya roho na nafsi, kiroho zaidi, nataka nizungumze kiroho zaidi, kati ya roho na mwili, ili viweze kuwa karibu na kufanya kazi vizuri, inahitajika nafsi iweze kuchukua taarifa kutoka kwenye roho kupeleka kwenye mwili. Kwa hiyo Mungu anapotaka kugusa au kumponya mtu mwenye magonjwa ambaye sasa anahangaika na magonjwa kwa muda mrefu, inabidi sasa Mungu anapotoa taarifa ya uponyaji itakuja kwenye roho, na hii nafsi itachukua taarifa ipeleke kwenye mwili. Kwa hiyo wewe unakuja kuona uzima au uponyaji kwa macho ya nyama. Kwa kabla hujaona, nafsi ilichukua taarifa kutoka kwenye roho ikapeleka kwenye mwili kwamba huyu mtu ni mzima, sasa anakuwa mzima. Ndio maana ukikuta mtu ambaye nafsi yake imeharibiwa, unaweza ukamuona pale anaombewa, anasema amina amina, baada ya dakika chache anasema kwa kweli ila mimi najua ni wakufa tu. Mtu ambaye amefika hatua hiyo, ujue ndani yake nafsi yake imekwisha haribika, imekwisha inama, imekwisha kata tamaa, imesha choka, imeshahudhunika kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo anahitaji afundishwe jinsi ya kuponywa nafsi yake, jinsi ambavyo anaweza akaburudishwa nafsi yake iweze kuwa sawa, kiasi kwamba nafsi inaweza ikachukua taarifa vizuri kutoka kwenye roho, taarifa ya kimungu kuweka kwenye mwili. Kwa hiyo hata kama haya mambo ya Mungu ambayo Mungu anakuwa anatoa taarifa kutoka kwenye roho ikaja kwenye mwili, ili Mungu aweze kushughulika na mambo ya mwili lazima nafsi iwe vizuri. Ili Mungu ashughulike na mambo ya mwili, nafsi iwe vizuri. Kama haiko vizuri, Mungu atatoa taarifa zake kwenye roho, lakini nafsi haitachukua taarifa vizuri kwenye roho kuipeleka kwenye mwili. Kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi sana. Ndio maana mtu ambaye nafsi yake imeumizwa muda mrefu au nafsi yake imechoka, yani unaweza ukakutana na mtu ambaye anapitia changamoto, unajaribu kumwambia mambo fulani ya kuinuka na kuendelea mbele, yeye anakuangalia tu anasema hivi anajua, lakini mimi nilipofikia, yani kwa hapa nilipofikia, yani hapa siwezi tena. Na unakuta mwili wake hauwezi, ila sio unaweza ukafikiri ni kwamba ni yeye, kumbe nafsi ikishaharibika, hata Mungu halete baraka ngapi, nafsi ikishaharibika mwili hautaona hizo baraka. Hata Mungu alete uponyaji wa namna gani, nafsi ikishaharibika mwili wake hautapokea zile baraka. Yamkini mwingine anaweza akaombewa akapona siku ya leo, kesho akarudi katika hali yake, kwa sababu ya nafsi. Nafsi inabidi iweze kukaa vizuri na mtu ambaye yuko makini, maana nafsi ndio inafanya maamuzi, nafsi ndio inapokea hisia za magonjwa au hisia za uponyaji. Kwa hiyo nafsi ni kiungo au ni kitu ambacho kinaunganisha, tunasema kwa Kiingereza mediator of the spirit to the flesh, yani mediator kati ya roho pamoja na mwili, na Mungu anashughulika na mwili kupitia roho. Ataachilia taarifa katika roho, nafsi itapokea taarifa, itapeleka kwenye mwili. Kwa lugha nyepesi nimezungumza, inawezekana kuna maana nyingi za nafsi, lakini nimetaka kutoa mfano mwepesi. Sasa natamani tuone baadhi ya vitu kadhaa ambavyo huwa vinatokea sana katika nafsi. Nafsi ina uwezo wa kupata shida mahali ambapo yawezekana sababu ikawa imeumizwa, nimesema yawezekana, au ikawa imepata changamoto fulani fulani ambazo kulingana na mazingira ambayo wewe umekuwa ukitegemea muda mrefu kupokea kitu na usikipate. Kama Biblia inavyosema, yani kile unachokisubiri kwa muda mrefu ikionekana kwamba hujakipata, moyo unaweza ukaugua. Biblia inasema wazi kwa habari ya moyo na nafsi, lakini moja kwa moja mara nyingi ikizungumza moyo inazungumza nafsi, sio moyo wa nyama huu ambao ukipasuliwa unatoka damu. Hapa inazungumza nafsi. Kwa hiyo nafsi ikiharibika mahali popote, hata mtu akiwa kwenye maombi na upako wa namna gani, akianza kuomba, nafsi inabidi itengenezeke, yeye mwenyewe achukue nafasi ya kutengeneza nafsi yake, au mtu azungumze naye kwa habari ya kujenga uponyaji wake unaanzia kwenye nafsi ili uweze kuja katika nini? Katika mwili. Kwa hiyo roho inaweza ikapokea taarifa za uzima. Kwa hiyo kama mwili uko unatamani kupokea uzima lakini nafsi haiko sawa, kuna changamoto. Kwa hiyo unaweza ukakesha unaomba na mtu ambaye nafsi yake imeharibiwa muda.